Mtazamaji, wakati ambapo tumeweza kusalia na siku chache sana tuweze kuingia kwenye maandamano ya duru ya tatu hapa nchini, Odinga mnamo siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ni wa 7 mwaka 2023, zikiwa zimesalia siku mbili kuweza kuwarudisha Wakenya barabarani, ameweza kuachia taarifa kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto, akiwaonya. Kumbuka Bwana Odinga amekuwa akiwaonya kila siku. Pia siku ya Jumapili ameweza kutuma ujumbe akiwa anaonya utawala wa Ruto dhidi ya yale ambayo wanazidi kupanga. Je, ni yepi haya ambayo Bwana Raila Odinga ameweza kuzungumza? Ni yepi ambayo ameweza kutuma kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto ambao umeweza kupanga kumuondoa kwenye hii dunia kwa sababu anazidi kuandalia maandamano hapa nchini? Ni kana kwamba hawataki kabisa hii waandaliwe maandamano, wanataka waendelee kuleta kitu ambacho kinaitwa dictatorship. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tunakusogezea yale matukio ambayo yameweza kuhakikiwa. Jina langu ni Mr. Igoit. Itakuwa ni vibaya kabisa mtazamaji iwapo haujaweza kupiga subscription, kwa sababu nahisi kwamba unapitwa na mengi kabisa mtazamaji wangu. Ukiwa umepiga subscription, umebonyeza kengele, wewe niachie tu kazi yangu niweze kukuupdate. Kipindi ambapo naweka tu hivi huko juu ina pop up inakuambia kwamba Mr. Igoit Kenyan Media wameweza kuweka video hapa hivi, kaiangalie uwe up updated, uweze kuona ni kipi ambacho kinaendelea hapa nchini. Na wewe ambao uliweza kupiga subscription awali, wewe ni mtu wa maana kabisa na umeweza kurejea hapa. Unahitaji heshima mtazamaji. Karibu tuweze kusonga mbele. Bwana Odinga ameweza kuachia ujumbe mwingine hapa hivi mtazamaji wa kutatanisha kuelekea kwa utawala wa Ruto. Mnamo siku ya Jumapili mapema kabisa asubuhi, Bwana Odinga aliweza kuachia taarifa ambayo ameweza kufanyia uhakiki, yani ameweza kuihakiki, ameweza kuthibitisha. Unajua Raila ako na intelligence. Tunaita intelligence ama intelligent intelligence, nadhani team ambayo inamwambia kila ambacho kinaendelezwa kutoka kwa utawala wa Ruto. Anaambiwa hapa, ukipita hapa au watu watakunyonga. So kama ulikuwa umepanga kwenda hapa, acha kidogo. Kama ile siku aliweza kuacha maandamano upande wa Kamkunji, alikuwa ameambiwa kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kupangwa dhidi yako. So mtazamaji, sasa hivi Bwana Odinga ameweza kuachia taarifa kuelekea kwa utawala wa Ruto, jinsi ambavyo unaona hapo. Nataka tuweze kuzipitia uone kile kitu ambacho Bwana Odinga ameweza kusema siku ya leo. Azimio la Umoja wa Kenya, coalition leader Raila Odinga has vowed to sustain anti-government protests, saying it's the only way to liberate Kenya. Umeweza kuona Bwana Odinga ameweza kusema kwamba hawezi akaacha maandamano yake kwa sababu ni njia ambayo ni pekee ama ni njia ya kipekee hapa nchini Kenya kuweza kuleta ukombozi, kuweza kuwatetea Wakenya, kuweza kuwaokoa Wakenya kutoka mikatale ya manyanyaso. Umeweza kuona? So Odinga ameweza kusema hawezi akaacha maandamano. In a statement issued on Sunday, Raila Odinga said the current struggle is against the politics of deceit, corruption, dictatorship and arrogance. Umeweza kuona katika ujumbe ambao Bwana Odinga aliweza kuachia mnamo siku ya Jumapili asubuhi na mapema, aliweza kusema kwamba maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini, makabiliano ambayo yanaendelea kati yake na serikali, makabiliano ambayo yanaendelea kati ya Wakenya pamoja na serikali ni makabiliano ya kuweza kupinga siasa za ukora, politics of deceit, siasa za ukora. Umeweza kuona mtazamaji. Pia akaweza kusema kwamba makabiliano ambayo yanaendelea hapa nchini ni makabiliano ya kuweza kupigana kabisa na kuweza kupingana na corruption. Yaani tunahitaji corruption kwa Kiswahili. Ulaghai wa mali ama vipi? Corruption. Corruption. Hilo jina pamoja mtazamaji akaweza kusema kwamba anataka kuweza kuwatetea Wakenya dhidi Ya manyanyaso ambayo wanazidi kupitia. Unajua kuna yale manyanyaso ya kuweza kuongezewa ushuru, ndio bwana Raila anazidi kutetea. Hivyo basi umeweza kusikia anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho anataka kutetea kabisa ni corruption. Kitu cha pili ambacho anatetea ni siasa za deceit, politics of deceit, yani siasa za ukora. Cha tatu ni arrogance. Unajua hawa viongozi ambao wapo mamlakani wanatumia kifua, na ndio hii bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba anataka kukabiliana nayo. Unakuta kwamba viongozi kama vile akina Moses Kuria, hao ni viongozi ambao wapo na vifua, uongozi wa kifua, uongozi ambao haujali Mkenya wa kawaida, haujali mtu yeyote, wao peke yao ndio wanajijali. Kama vile Moses Kuria anasema kwamba Wednesday wanakuja kuua baba. Hiyo ndio arrogance. Umeweza kuona mtazamaji. Kitu kingine ambacho baba ameweza kusema anataka kudeal nacho ni dictatorship, yani uongozi wa kimabavu. Umeelewa? Uongozi wa kimabavu. Na kitu ambacho bwana Ruto angefaa kujua kwamba uongozi hauhitaji kifua. Uongozi unahitaji uweze kusikiliza wananchi kile ambacho wanasema. Wananchi wakiamua wataweza kukutoa hata State House. Unakumbuka kile ambacho kiliweza ku happen upande wa Sri Lanka. Wananchi waliweza kuandamana mpaka State House. Wengine wakaingia swimming pool, wengine kitchen wanajipikia, wengine wapi, wakatoa rais mamlakani, wakaweka mwingine mpya kwa sababu walikuwa wamenyanyaswa. The opposition chief assured that despite arrest and killings of Azimio supporters by the police in recent demonstrations against the high cost of living, the coalition will emerge victorious as Kenyans have never lost a liberation struggle. Umeweza kuona ujumbe mzuri kabisa ambao baba ameweza kutoa hapa. Anasema kwamba ameweza kuwahakikishia Wakenya kwamba licha ya makabiliano ya kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano, licha ya maafisa wa polisi kuendelea kuwaua Wakenya. Unajua serikali inasema kwamba watu watatu ndio waliweza kukufa, lakini United Nations ikasema watu 23. Odinga anasema kwamba licha ya hayo mambo yote, maandamano yataendelea hapa nchini. Licha ya Wakenya kuendelea kuandamana kutaka gharama ya maisha iweze kushushwa, huku wakiwa wanatiwa mbaroni, wengine wakiuawa, ameweza kusema kwamba maandamano yataendelea hapa nchini, akiwa anaeleza kwamba Wakenya siku moja wataweza kuemerge victorious ama wataweza kushinda vita ambavyo wanaendeleza dhidi ya utawala wa kimabavu, dhidi ya utawala wa kiimla. Umeweza kuona mtazamaji, nikiweza kunukuu Bwana Odinga aliweza kusema kwamba we get beaten, arrested and killed, but we never lose. In the past we have suffered detention without trial, police brutality and even total compliance judiciary, and still we did not lose. We shall not lose the one currently underway, Raila Odinga aliweza kusema. Unajua kuna kipindi ambacho nadhani 1980 something, kipindi ambacho alikuwa anaandaa maandamano ya kupingana na utawala wa Moi, baba aliweza kutiwa mbaroni kama si mwaka 1980 ni mwaka 1990 aliweza kutiwa mbaroni. Kwa hivyo ameweza kuambia Wakenya hata kama wataweza kutiwa mbaroni, hata kama wengine watauawa na serikali, kumbuka hapo nyuma waliweza kutiwa mbaroni, lakini mwishowe waliweza kuemerge victorious. Umeweza kuona police killings during protest have happened in the past. Almost always those shot are innocent Kenyans not involved in demonstrations. Kama ile kitu ambacho nimekuwa nikikwambia hapa, kuna mtoto aliweza kuuliwa upande wa Nairobi. Alikuwa anafaa kujiunga na chuo kikuu. Ametoka tu kwa nyumba hivi kwenda kununua kangumu anywe kwa strong tea, lakini kwa chai ya mkandaa, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupigwa risasi. Na ndio hii baba anasema kwamba wale watu ambao mostly ambao wanapigwa risasi na kuweza kuuawa sio wale ambao wako kwenye maandamano. He said the killings are meant to spread fear among Kenyans so that they can succumb to excessive of the regime in power. Unaweza kuona baba aliweza kusema kwamba makabiliano ambayo yanaendelea hapa nchini ya kuweza kutumia nguvu zaidi ni makabiliano ya kutaka kuweza kuwauzia Wakenya uoga zaidi.
ili waweze kuacha maandamano. Umeona mtazamaji? Ha? Umeweza kuona mtazamaji? So mtazamaji, ni kana kwamba utawala ambao upo mamlakani umeweza kuamua ni kuweza kukabiliana na Wakenya kipindi ambapo Wakenya wanataka kujinasua kutoka kwenye mikatale ya manyanyaso. Odinga aliweza kuendelea zaidi na kusema kwamba he claimed that a special squad had been activated to brutalize Kenyans taking part in the anti-governmental protests. Nikiweza kunukuu, "Unfortunately, this time round it's not just the official security officers that are being unleashed on Kenyans. Kenya Kwanza has embedded a trained killer squad in the name of Operation Support Unit into the official security agencies and unleashed it on Kenyans, the opposition supremo said." Umeweza kuona mtazamaji, baba ameweza kusema kwamba utawala ambao upo mamlakani umeamua kutumia watu ambao wako trained, sio maafisa wa polisi. Sasa wameamua kutumia watu ambao wako trained, na nadhani kwamba ndio hii kitu ambacho niliona bwana Samson Cherargei asubuhi aliweza kusema kwamba sniper, watakuja kutumia sniper, na maneno yake Samson Cherargei yanakuja baada ya Moses Kuria kuweza kusema kwamba wanataka ati atakufa siku ya Jumatano 19th, waweze kumzika siku ya Jumamosi tarehe 29. Tena akakuja akasema eti kwamba sijui unaandama unasimama mbele ya gari ambalo ni venye sina hiyo nini hapa hivi, unasimama mbele ya gari ambalo sijui limebeba abiria milioni 50 eti litapita na wewe. So umeweza kuona ndio hicho hichi baba anasema hapa hivi, kile kikundi ambacho kimeweza kuundwa ndicho hichi hapa hivi kinataka kuangamiza. Umeona? According to Raila, the squad was disbanded a few years ago and its members sent home. Anasema kwamba kikundi hichi ambacho kimeweza kuletwa sasa, kuna kipindi ambapo kiliweza kufutiliwa mbali na wanachama wake kuweza kufukuzwa nyumbani, na ndicho hicho hicho kikosi ambacho kimeweza kurejeshwa sasa hivi. Nikiweza kunukuu bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba last week Wednesday the operation support unit was in action in Kamkunji, Jogoo Road and Mlolongo, firing at protesters and killing some. Operation Support Unit's main brief is to hurt and execute Azimio la Umoja One Kenya leaders and protesters. Raila aliweza kuzungumza. We will soldier on, arrest trumped up judges, illegal detentions and incarcerations have happened in the past. We have always remembered the victims as heroes of liberations. We remember heroes like John Anyona, Edward Oyugi, kati ya wengine wengi ambao waliweza kupigania uhuru. Umeweza kuona? So baba ameweza kusema kwamba licha ya kwamba kikosi hichi kiliweza kuundwa miaka ya nyuma, lakini tena kikakuja kikafutiliwa hapo hivyo kikachukuliwa nyumbani. Sasa hivi tena kimeweza kurejeshwa. Ameweza kuamua kwamba watasonga mbele. Akaweza kusema kwamba watasonga mbele kama vile George Anyona, Njeru Kathangu pamoja na wengine. Umeweza kuona? So baba Raila Amolo Odinga ameweza kusema kwamba raundi hakuna ku give up. Licha ya kwamba bwana Ruto ameweza kuagiza kwamba waweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo, baba ameweza kusema kwamba hamna kitu kama hicho. Raila noted that the opposition will continue to celebrate Kenyans killed in anti-governmental protest as a martyrs of our liberations. Umeweza kuona? Azimio on Friday announced plans to hold protest twice on Wednesday, Thursday and Friday next week. Umeweza kuona? So baba ameweza kusema kwamba this time round no turning back. Ameweza kusema kwamba kipindi hichi kabla hawajaweza kurudi kwa barabara, wanataka kuweza kuwafanyia nini? Wanataka kuweza kuwakumbuka wale ambao waliweza kuuawa na utawala wa Bwana Ruto. Umeweza kuona kuna wale maafisa ambao waliweza kuua Wakenya kama huyu mtoto ambaye nimeweza kukuelezea ambaye alikuwa anatoka kwenda kununua kangumu akaweza kuuawa, mtazamaji. Hata hivyo, Bwana Ruto ameweza kuonya Bwana Raila Odinga kwamba atakuja kukabiliana na yeye iwapo hataweza kusitisha maandamano yake. So baba yeye ameweza kusema Jumapili kwamba atasonga mbele, hakuna kutishwa, atasonga mbele, hakuna kuturn back. Huku upande mwingine Ruto ameweza kusema kwamba hamna maandamano ambayo yatakuja kuandaliwa hapa nchini.
Ameweza kusema kwamba atatumia hata maafisa wa polisi, atumie vyombo vya dola hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuzuia maandamano ya bwana Raila Odinga kuniradhi. Nikiweza kunukuu Ruto aliweza kusema kwamba the route you Raila Odinga have taken, I can guarantee you we will meet face to face. I want you to say that there will be no protest in Kenya again. The one they are planning for on Wednesday will not happen. Ruto aliweza kuzungumza. Yani huyu Ruto anataka kucommand baba. I want you to say the protest you are planning, it's not going to happen. Umeweza kuona mtazamaji? So amesema eti kwamba we will meet face to face, kumaanisha atatumia maafisa wa polisi, atatumia vyombo vya dola. Na ndicho hichi kitu ambacho tumekuwa tukizungumza hapa hivi, maafisa wa polisi waache kutumika. Wao ni watu ambao wameweza kupewa heshima kubwa, waache kutumika. Mtazamaji, sijui uko na ujumbe gani kipindi ambapo baba ameweza kusema kwamba hawezi akakata tamaa, na ujumbe wake ameweza kuutoa siku ya Jumapili, na huko upande mwingine Ruto akisema kwamba anataka kutumia vyombo vya dola kuweza kuhakikisha kwamba atasimamisha maandamano, badala ya kuweza kusimamisha maandamano kwa kuweza kupunguza gharama ya maisha, kwa kuweza kupunguza taxes, kwa kuweza kuangalia ile bajeti upya ya mwaka 2023, yeye ameamua kwamba ataweza kutumia maafisa wa polisi. Je, wewe unaona kwamba katika hivi vita ambavyo baba Raila Amolo Odinga ameweza kuanzisha raundi hii, unaona Ruto anaweza akasucceed kweli ama baba ndiye atasucceed? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Tafadhali zidi kupiga subscription.